Kukufuru mama yangu, nakaribia kutamani kuyasema mambo mabaya kwenye kinywa changu ambayo si malezi ulionilea katika nguzo ya imani mama. Lakini mwanao najiuliza na napata shida, kwa nini Mwenyezi Mungu aliifungua anga ikamwaga maji yaliyopitiliza kiasi cha mkoa huu kukutwa na janga kubwa la mafuriko? Naitafuta Manyara yangu sioni. Mama, kubwa ni wewe mama ninayekulilia. Kwa heri mama. Siwezi kuisahau siku ya Jumapili usiku. Tulikula chakula pamoja, tukacheka kama tulivyozoea kucheka, na tukakoleza moto wetu jikoni tukiwa tunachoma mahindi tukitafuna kwa furaha tu. Mama yangu, nilikuwa nikiwaza hali yako ya ulemavu, nisipokwepo maisha yatakuwaje mama yangu? Ni kama uliyekuwa ukipita kwenye kichwa changu ajabu sana, ukaniambia, mwanangu, nadhani wakati wako umefika. Nilishtuka kidogo, nikakaa sawa sawa na kuuliza, wakati? Ndiyo baba, wa kupata mwenza wako nawe ukaianza familia yako. Unadhani utanihudumia mimi tu katika uhai wako wote? Na ihali hata hatujui ni lini Mola wangu ataichukua nafsi yangu. Mlete mkwe, huenda akakusaidia haya nipitayo. Mama, wanawake wa sasa sio nyinyi wa kale mama. Hofu yangu usije ukanyanyasika na kuteseka, na nikajikuta katika uwanja ambao nashindwa kufanya machaguzi, mke niliyempenda au mama aliyenizaa na kunilea wakati wote. Acha tu mama, twende, mbona halina haraka jambo hilo? Ulitikisa kichwa ukasema, wakati umefika mwanangu, maana nafsi ya mja haitoishi katika huu mgongo wa ardhi milele na milele. Hivyo unavyoniambia bado unasubiri, waijua siku yako ni lini itapambazuka nawe ukawa haupo katika huu ulimwengu? Au waijua siku ambayo mimi itapambazuka na nisiwepo katika mgongo huu wa ardhi? Ni kama ulikuwa unanizindua hivi au unanipa ujumbe fulani mama yangu. Nikainuka, nikakubeba na kukuweka kwenye kibasikeli chako, nikakwambia nadhani muda wa kupumzika umefika. Nikakupeleka mpaka katika chumba chako na kukulaza kitandani mama yangu. Ni misukosuko mingi napitia, maana ndugu nao walikutupa mkono. Najua kuna wakati ilibidi nikukoshe, japo kwa kukuvisha kitambaa katika maeneo yako ambayo sipaswi kuyaona, mithili ya mtu anayekosha maiti, lakini ilinibidi tu, maana hakuna mwingine ambaye angekuja kukusafisha. Ndugu zako walikimbia, nikabaki mimi na wewe. Leo Mola wangu unamchukua mama yangu katika wakati kama huu. Tulilala usiku huu wa Jumapili, ndugu zangu, nikiwasimulia kile kilichotokea. Hakuna aliyewaza ya kwamba kuna mafuriko yatakuja. Hakuna aliyewaza ya kwamba huu ni usiku ambao maongezi haya ni ya mwisho mimi na mama yangu. Hakuna aliyewaza. Tuliingia, yeye alilala, nami nikawa nikitafakari maneno yake ya kwanza kumtafuta mwenza. Akili kama ikanijia, nikasema mama yangu anawaza nini? Mbona maneno haya hakuwahi kuyaona nayo? Sikujua ni saa ngapi usingizi uliponipitia. Usiku huu nilianza kusikia rasharasha ya mvua ndogo ndogo tu. Kama mkulima nikasema alhamdulillah, iache mvua ije, iache mazao yamwagiliwe. Huku nikiwaza asubuhi na mapema kabisa kama ilivyo desturi yangu, saa 11 au saa 10 hutoka na kuelekea shambani, ili mpaka saa 1 niwe nimerudi nyumbani kuja kumshughulikia mama yangu. Basi muda niliopitiwa na usingizi sikujua ni saa ngapi. Nikalala ndugu yenu, nikalala usingizi usiokuwa na shaka lolote lile. Jogoo la mapambazuko naye akawika. Ilikuwa ni takriban saa 10:30 hivi. Nikalishika panga na jembe mkononi mwangu na kutoka. Nilitamani nimgongee mama, lakini si desturi.
Nilirejesha mlango, nikatembea taratibu nikisema acha nikashike ngwe kidogo, na saa moja nirudi nyumbani tuendelee na utaratibu wetu wa maisha mama yangu. Ndugu zangu, niwaambieni tu ya kwamba mara kadhaa mama yangu angeweza kujikongoja na kupanda kwenye kiti, basi ningekuta amechemsha japo uji jikoni. Lakini kuna wakati pia hali inakuwa ni nzito hata kukikaribia hicho kiti cha yeye kumwezesha kutembea. Hivyo huenda kwanza shambani, nikarudi, kisha nikaandaa uji au chai, tukajipatia kifungua kinywa, na baada ya maongezi mawili matatu ningerudi tena shambani. Nafanyaje na ni ulezi wangu? Hivi mngenitaka mimi nimkimbie mama yangu wakati kama huu, ili hali yeye alinilea wakati ambao hata sijui ulimwengu ukoje, na akanisafisha kila pale nilipojikojelea na kujipatia haja kubwa. Nikafika shambani na kuianza shughuli yangu. Nikiwa niko shambani, wingu kubwa likaitanda mkoa wa Manyara. Hana ikawa imetandwa na wingu ambalo liliambatana na radi na ngurumo kali sana. Haikuchukua hata dakika tatu, mvua nayo ikaanza kunyesha. Ilikuwa ni mvua kali mno iliyonitisha. Amini Mungu, nikiwa ndani ya kibanda tulichokijenga katika shamba letu kwa ajili ya kujihifadhi wakati wa mvua kama hivi, nilihisi kabisa mvua hii haina usalama. Kibanda kilikuwa kikitikisika kwa upepo mkali. Maji yalikuwa yakivuma chini ya miguu yangu, na hatimaye kibanda hichi kilishindwa kuhimili misukosuko ya mvua ile. Akili yangu ikaanza kupata wasiwasi kule nyumbani nilikomwacha mama yangu. Hataiweza hata kuamsha mguu, ataweza hata kuinua ubavu wake katika kitanda kile na kukikaribia kiti kile, na hata akifanya hivyo atafanya ili iweje? Nikasema, ya Maulana, e Mola, mtazame mama yangu. E Mola, yale uliyoandika kwa mama yangu wewe ni mjuzi zaidi. Moyo nao ukashindwa kunishika. Nikajikuta nikikimbia mbio. Mwenzenu na wewe seka, baada ya kuyaona maji yavumavyo kwa wingi. Wakati niko njiani, macho yangu yalilishuhudia kipande cha mlima ambao hakikuwa mbali sana na makazi ya kijiji ninachoishi, ukikatika misili ya mtu ambaye alikuja na panga au msumeno kama sio chensoa akiukata mti. Hapo nikaikumbuka ile kauli ya Maulana iliyosema, siku ambayo majabari yatapondwa pondwa na kupeperushwa misiri ya sufi. Nikaniambia moyoni, ni ile siku iliyonenwa na Mola wetu katika vitabu vya kiimani ya kwamba siku hiyo hata mlima utashindwa kusimama katika sehemu yake na utapeperushwa mithili ya upepo upeperushavyo sufi. Wahaka ukawa umenijaa kwenye nafsi yangu. Ndugu zangu, sina ninachowaza zaidi ya mama yangu. Sina mbio nazo zikawa ni kuelekea kule nilikomwacha mama yangu. Wakati nakaribia kijiji hichi, niliona watu wakizagaa, kila mmoja kona yake akikimbia na kila mtu na kilio chake. Kuna nini? Mafuriko yamefika katika eneo letu. Masikini mama yangu. Miongoni mwa mawe yaliyoshuka katika mlima ule yalivamia nyumba yetu ya udongo tuliokuwa tukiishi. Maji nayo yakaijaza nyumba ile. Niamini mimi nikwambiavyo, nilikuwa nikiona paa la nyumba, tena paa ya makuti na si bati pekee. Mama, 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 ndio kauli nilikuwa nikiita. Mama yangu ni mlemavu, singeweza kujitetea kwa hali hii. Kwa nini lakini? Watu walinishika wakinizuia, wakiniomba nisisogelee, maana yaliyoandikwa na Mola wangu tayari yamekwisha kutimia. Aminini nawaambieni, ni siku ya tatu mwili wa mama yangu utambuliki uko wapi. Siku ya tatu hata ile baiskeli aliyokuwa anaitumia kwa ajili ya kumwezesha kutembea haionekani iko wapi. Na wasimulia nikiwa na majonzi makubwa sana. Yule aliyeumba alikwisha kuyapanga yale aliyoyapanga, na wanadamu hatuna uwezo wa kuyafanya. Kuna nyakati inanijia moyo wa kukufuru kabisa. Kwa nini Mola nitendee hivi mimi? Kwa heri mama, kwa Heri msalimie baba na umwambie yule mtoto wenu wa pekee mmemwacha peke yake. Tena mwambie hata wewe umeondoka kwenye mgongo huu wa ardhi bila kumshuhudia mjukuu. Lakini hii ni safari ya wote. Sijui Mola wangu ameipanga njia gani nami ya kuondokea katika huu ulimwengu, ila huko mliko ndiko nijako mimi, maana ulimwengu umetewa sifa ya sehemu ya matembezi tu ya mwanadamu. Mmoja wa kiumbe aliishi muda mrefu zaidi katika ardhi alisema siku mauti alipomkuta alihisi ni mithiri kutoka kuzaliwa kwake na miaka aliyoishi, kama aliyeingia mlango wa mbele wa nyumba na kutokea wa nyuma. Nenda mama yangu, sitaacha kukuletea dua kwa Mola wangu wa kuhifadhi. Nenda kapumzike, huenda wakati wa mateso ya ulimwengu kwako umekwisha. Na tutamsifu Mola Mwenyezi Mungu kwa kila jambo aliloliamua. Amen. Manyara, hatutaisahau siku hii.